Hali ya taharuki imeendelea kutanda katika eneo la Ol-Moran katika kaunti ya Laikipia kulazimisha wenyeji kuhama makwao kutafuta hifadhi kwingineko kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara eneo hilo. Zaidi ya nyumba 40 zimechomwa usiku wa kuamkia leo katika kile kinachosemekana ni uhasama wa kikabila. Geoffrey Nyongesa na mengi zaidi.
Kilichodhaniwa kuwa mzaha kimegeuka kuwa shubiri kwa wakazi wa eneo hili la Kisii Ndogo hapo Ol-Moran. Wenyeji sasa wamegeuzwa kuwa wakimbizi bila kujua kinachowasubiri mbele. Waliokuwa majirani wema sasa wamegeuka na kuwa maadui.
Sasa hiyo ndio mzozo mahali ilianzia. Sasa kusema ya kwamba wale watu ambao walizikwa ikiwa hata letwa na nyinyi hamtakaa hapa, tukaona ni kama mchezo.
Ndiyo hali iliyowakumba wakazi hawa waliofika eneo hili la Ol-Moran, kaunti ya Laikipia miaka 10 iliyopita kwa kununua zaidi ya ekari 100 kwa lengo la kufanya ukulima.
Na hiyo watu wanatuchomea, tunaona ni majirani tu, tunakaa na hapa miaka mingi, hiyo miaka yote. Lakini kwa mwezi hii ndio wanaanza vitisho, wanaendelea vitisho, wanaendelea vitisho, hata tunaona ni majirani.
Wakazi hawa wa Kisii Ndogo eneo hili la Ol-Moran sasa wanakadiria hasara baada ya wale wanaodaiwa kuwa majirani wema kuwavamia na kuchoma nyumba zao pamoja na mali zao, wakiwataka kuondoka.
Enyewe saa hii wameona manyumba wamechoma. Na hii kamabati mwenye ambaye alikuwa na nguvu ndiye ameweka. Hata ukiona kamabati ndani yao walipomoa wakatoa mavitu.
Haya yanajiri wakati ambapo visa vya utovu wa usalama katika kaunti ya Laikipia vikikithiri mno katika siku za hivi majuzi, huku vyombo vya usalama kupitia mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya vikijaribu kukabiliana na wahalifu eneo hilo. Geoffrey Nyongesa, NTV.